Sawa, tukaeni, tukaeni chini tu. Aya, tukaeni chini kina mama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naomba tuwe watulivu. Gavana ametoa ushauri na naomba tuwe watulivu. Kwanza, Your Excellency Governor, mimi nataka nikupatie shukrani za dhati katika maandalishi haya ya kusherekea Eid na kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na niseme Governor, sisi kama viongozi ama watu wa Mombasa twachukulia fursa hii kwa muhimu na ustahili. Ni kwamba ni wakati watu kuja kureflect, watu kuja kuzungumza, watu kujuliana hali za mji na kukumbushana. Sivyo? Hebu kina mama nyinyi ni mkula halua nyingi nini nyinyi? Hebu kidogo tu. I love you too but relax. I love you too but relax. Leo hapa kama kuna watu wenye mdomo na wanyamaza hapa na wajua kuna vijana huwa wanafujo na wantulia, hata nyinyi tulieni. Si namna hiyo? Governor and all the leaders wamezungumza mambo ya muhimu sana. Lile jambo ambaye mimi nataka kusisitiza na ni muhimu watu walibebe ni kwamba jambo la umoja wetu sisi kama taifa, kama jamii ni muhimu kupindukia. It is important that as the country Kenya na jamii hapa tuwe na umoja, musibabaishwe na vilivyo vya dunia. Vilivyo vya dunia ni vipito, vitapita. Utu haupiti. Ni kweli si kweli? Utu haupiti. Na nyinyi mnajua siasa yangu, mimi sina siasa ya kushindana na mtu. Mimi naangalia mbali. Sina time ya kuangalia mambo ya mtu. Because tumejifunza the definition of leadership. Now let me tell you, uongozi ni nini? Ama wewe ukiwa na fursa ya uongozi ni nini? Mimi, I have been all my political life a staunch, strong, committed supporter of the late Raila Amolo Odinga. Now let me tell you why. Let me tell you why. Because I believed my dreams lived in him. Ndoto zangu, aspiration zangu, nilikuwa na imani kubwa ndani ya moyo wangu na hisia kubwa ndani ya kiwiliwili changu kwamba ndoto yangu ilikuwa naishi katika kiongozi wangu aliyoenda mbele ya haki, Raila Amolo Odinga. That is the spirit of leadership. Because when we sit here as leaders, Governor Abdulswamad, Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa Bezimba, Mheshimiwa Suleiman Shahbal, Mheshimiwa Harub, Mheshimiwa Mishi and Zamzam, as we sit here, watu waliowapatia uongozi ndoto zao ziko katika viwiliwili vyenu. So when we speak here, it's not necessarily that we're speaking for ourselves. Umeelewa hiyo? Mimi nikiwa kiongozi nabeba ndoto za watu, nabeba aspirations za watu. Umeelewa hiyo? It is never about the individual leader. Ni jamii. Mimi, my last vote as governor, nilipigiwa kura na watu 280,000 huko. 200,000 plus people stood Kwa line na kunipigia kura kwa sababu they had a dream that they believed it lived in me. Umesikia hiyo? So musikize yale maneno ya Omar Mwinyi amesema vizuri sana hivi. It is important for all of us to have a dream. It is important for every leader to have ambition and to lead your people to prosperity. Umeelewa? Msiwe kama viongozi wengine, unajua mimi huangalia, and I want to guide you. The responsibility of the leader you chose is to guide you to the right places. Umeelewa? Kimaendeleo, inclusion, ushirikiano, udugu, umoja. It is the responsibility of your leader. Tusiwe sisi kama wengine, kama nimemsikia Rais Ruto amemwita jamaa pepo sijui wa nini. Pepo wa nini ameitwa? Ama sijui papa wa nini sijui. Yule jamaa aliamua nipake juzi mimi sipakiki. Mimi ukinipaka nitakupaka double. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kupakwa na mwizi sugu. Mwizi sugu anaweza kunipaka mimi kweli? Mimi hapa ukija naja. Umeelewa? Ukija na kama ni mbaya na kama ni noma. Usinijaribu. And I want to define it. I want to define it. Wacha niwaambie. Ukitaka kujua mtu hana mwelekeo, ni kama sasa hivi, if in this region, kama mimi sasa ningekuwa hapa ni kiongozi wa hili jimbo na nijitangaze mimi ni kiongozi wa jamii hii katika serikali hii ya sasa, mawaziri ama wawakilishi katika cabinet wa kutoka katika maeneo ya Mount Kenya, they occupy almost 50% of the positions. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mawaziri wa kutoka Mount Kenya, there are 7 cabinet secretary kutoka Mount Kenya. Umeelewa hiyo? And then a leader can stand and tell that community tuyawache hayo. Umeelewa hiyo? So are you leading your people or misleading your people? So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambaye iko ndoto. Na safari ya kesho upangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. I am telling you, niko na nia. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Ama nyie hamtaki wa la ilaha illallah asonge mbele, atasonga. Atasonga. And that is an aspiration and a dream of many people. Now, by the way, let me tell you something. Wacha niwaambie leo. What we do today, what we do today, yale matendo yetu ya leo yana determine mpango wa siku za usoni. What Abdulswamad says today, what Bedzimba says today and Omar Mwinyi and others determines jamii inaenda wapi siku za nini? Za usoni. So msiogope, musitishwe, musibabaishwe, musiletewe noma, musiletewe mbaya. Wakija twaja, na kama ni mbaya na kama ni noma, kwani iko nini? Na mimi nataka nimwambie governor, as the deputy party leader of ODM, Governor, you have said it here. You today are the deputy party leader of all. Governor, you must work hard and we will support you. Na usiogope mtu. Viti vyote, viti vyote, viti vyote, kuanzia senator, kuanzia governor, wajumbe, woman rep, MCAs, tutasimama kupitia chama cha ODM. What we are negotiating about, what we are negotiating about is the presidency. Hapo tuko hapo na President William Samoei Ruto. Kwengine huku, kwengine huku, kwengine huku tutafinyana. Na jana niliulizwa kama moto umewaka, haujawaka, ndio waja. Ndio waja sasa. Jiko la pepewa. Zamani wale sisi tukiwa watoto, tukiwasha, tukitumwa na wazazi wetu tuwashe jiko, tutafuta karatasi ya KCC. Moja ya kutia ndani na moja ya kupepea. Sasa hii ndio tushatia ile karatasi ya KCC. Nyingine tutafanya nini? Tutapepea. Moto haujafanya nini? Moto haujawaka, utawaka. So wale ambaye wanapiga kelele, please ignore them. Wale ambaye wanabweka, ignore them. They stand for nothing, they believe in nothing, they know nothing but selfish gains. We will not be them. And we will not respond to anyone. Si mnajua mimi sijibizani na mtu mimi. Mimi mtu nilimjibu ni mmoja tu, kwa sababu alikuwa juu yangu. Mtu mmoja. Mimi mkiangalia siasa yangu, and I challenge anybody, enda kaangalie kama nilikuwa najibizana. Hata huyu Suleiman Shahbal sikumtaja hata siku moja. Nilikuwa nauza sera yangu wakati napambana naye. Mtu nilimjibu ni siku moja tu, ni mtu mmoja anaye alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Kwa sababu alikuwa ninamuona huyu ajiona yeye ni rais, kwa hivyo atanionea, sioneki mimi. Huyo na he was on top. Wenzangu wote tulikuwa tuna njia ya kufanya kazi. So ile kitu nawaomba sisi watu wa Mombasa na wa Kenya kwa jumla. Na me I'm saying ODM because mimi I'm a founding member of ODM. Nobody can teach me ODM. Nobody. When it was being formed, I was there. When the party grew, I was there. Umeelewa hiyo? And I am still there in ODM. And I want to persuade all of you because I believe, mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga for 10 years plus. Mimi, I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga. I believe in that party. I believe in the dream. I believe in the vision. And I believe because I'm a part owner of the party just like you are. Sasa hichi chama nyinyi mle mmekijenga miaka 20, mtakiwacha kweli? Hichi chama mlokijenga miaka 20 mtakiwacha kweli? Na mimi nataka niwaambie sisi we have our space in there. Nafasi yetu iko hapo katika hiyo chama, nafasi yetu nini iko. Siku ikija kwamba tumeamua tunataka tuwe sasa the party leaders, we shall do that. And nobody can stop us. The day we want to become party leaders of ODM at the right time, we will do that. But for now, let us come together and support truly the leadership of the party ODM. Tumekubaliana mpaka hapo? Alafu mimi nataka pia niseme hivi. Ukweli, unajua ukweli ni kitu muhimu. Hii serikali ya Dr. William Ruto, if you compare it to many other governments, na uwe objective, fungua mawazo. Unajua usichochwe, kaa wewe peke yako ufungue mawazo. Fungua mawazo uangalie na ujiulize, kama ni hii kodi katika taifa letu la Kenya tumeanza kulipa leo? Kodi twalipa leo? Si twalipa miaka yote? Kuanzia 1960, hata mkoloni alikuwa anachukua kodi, sivyo? But for the first time we are seeing tangible projects happening in our country with our taxes. So msichochwe haraka jamani, kuchochwa ni rahisi. Na unajua siasa ya upinzani ni rahisi. Siasa ya upinzani ni nini? Rahisi. Lakini msifanye nini? Msichochwe. Tumekubaliana, eh? Tumekubaliana kama hamchochwi. Sasa wale ambaye wanasema twatembea safari moja, niinulieni mkono nione. Pande hii nishaona, pande hii. Pande hii, wewe ngoja niangalie nani ainui mkono. County Commissioner, wewe waruhusiwa. Kadhi wewe bado ni mwananchi pia. Hata wewe una kura. So kuna makosa kuona ndoto? Tuote tusiote, tusonge tusisonge, tujaribu tusijaribu, tupange tusipange.
Tunyoroshe tusinyoroshe? Tuende tusiende? Wakija tusije? Wakileta wasilete? Wakileta noma? Wakileta mbaya? Hiyo namna hiyo. Hao ndio watu wa Mombasa ninaojua mimi. Wakiamua wamefanya nini? Wakiamua wamefanya nini? Bas mimi leo sitaki kupita sana kwa sababu adhuhuri imefika. Gavana, nakushukuru. Mimi nilivyokuwa gavana nilibeba hii baraza kutoka mzee wetu mstahiki, meya wa mwisho wa Mombasa, Meya Ahmed Abubakar Muhdhar. Nikaibeba miaka 10 na wewe umeendeleza. Nakusihi, and I am glad and I'm proud that it is only becoming bigger and greater. The same way our former mayor alianzisha Christmas tree lighting here, hapa hapa kwa ndugu zetu wa Kristo, is the same way I carried on with it for 10 years, and Governor, you have picked it up. We are a cohesive society. Hapa Mombasa hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna urangi, sisi ni madugu. Si madugu ama si madugu sisi? Si ni mandugu? Mwajua ukabila hapa? Hatuna ukabila, eh? So mtu asiseme sisi tunamtaja mtu fulani kabila. No, we are speaking what is necessary and the truth. So sitaki kuendelea zaidi ya hapa. Niwatakie Eid. La mwisho, nataka niwaambie nyinyi, na tena hii nitaka kutoa hii, hasa hasa nyinyi wafuasi. Hawa viongozi wasiwadanganya hawa. Hawa ni kitu kimoja. Jana tunkunywa juice, tunkunywa chai, mimi, Mishi, Zamzam, Abdulswamad, Harub, sisi wote ni kitu nini? Msigawanywe nyinyi. Tumeelewa hiyo? Na nyinyi mna majukumu ya kuwaunganisha viongozi wenu. Msiwachoche, msigawanye viongozi. Tumeelewana? Wapeni moyo wa kushikana. Wanasema umoja, wanasema umoja ni sasa haya nayo yanatoka ya Alpha. Unchota nini Alpha? Mheshimiwa Badi Twalib, Mzee Fulangenge,